Shiriki meza hii ya Bwana. Waimbaji mulikuwa wengi, lakini ninavyoona hapo waimbaji wote wameenda. Wametuhubiria, sasa wameshindwa kushiriki meza ya Bwana. Ni vizuri viongozi muwe mnakaa na waimbaji chini. Kwa kuwa meza ya Bwana yahusika na mambo yaliyo matakatifu kwetu, ambayo ni kiini cha imani yetu. Basi yafaa tuikaribie takatifu roho ya unyenyekevu na kumcha Mungu. Kila mara tukiwa hapa ni nafasi ya kutafakari na kuchunguza ni nafasi gani ambayo mimi nilipo pamoja na Mungu. Nataka niombe Mungu tunapoendelea na vipindi vingine. Baba yetu na Mungu wetu, tumekuwa tayari mbele za uso wako, mwili wako na damu yako vimekuwa mbele yetu. Angalia sikukuu kama na hii, wengi hawajaifurahia. Na mali hapa tunapokaa hata huyo mwovu hajafurahia. Hivyo Baba, ningehitaji gusa moyo wa kila mmoja. Tunapokaribia mahali hapa, tunahitaji baraka, hatuhitaji lahana. Hivyo Baba, gusa roho zetu kwa muda wote tunapokaa, kabla hatujakula na hatujaendelea na mambo mengine, tukaribie, utuoshe, kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema. Wacha rehema yako iendelee kusimama na kutamalaki pamoja nasi tunapoanza kipindi hichi na tutakapomaliza. Wacha tuanze na wewe kama Alfa na tuende kumaliza na wewe kama Omega, tukipokea baraka, nguvu, ushindi kutoka kwako. Ni kwa utukufu wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunakwenda kuomba hivyo na kuamini. Amen. Amen. Basi tutakwenda kusikia wimbo mwingine mmoja, tukiwa tu kwa hali ya majuto, hali ya kuweka roho zetu mbele za Mungu. Karibu.
Kwenye kona kitabu ile ya wimbo wokovu namba 4, na kitabu tumeraruka sijapata vizuri. Usiswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Kwa roho aliona Getsemane, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote. Akautoa mkate akamega, leo ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwaheri kila mtu aminiye. Baadaye
Akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Ni damu
yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 28, tutaenda hadi 30. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu ya hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na madhaifu, watu kadha wa kadha wamelala. Nataka Pastor Jeremiah karibu kwa maombi tena.
Baba, tuko mbele zako, tunasema ni asante kwa kupata nafasi hii. Na hivi Baba, tunakualika uje na kutawala ibada letu, uje na kutawala kipindi hiki. Tunakualika Bwana Yesu uweze kutenda kazi kwa ajili ya huduma hii. Tunakuja, tunasimama tukisema ya kwamba mbinu zote za giza zishindwe katika jina la Yesu. Uje na kusimama pamoja nasi ili tunapokula mwili wako tukule na amani yako, tukae na amani yako, tukinywa damu yako Bwana Yesu, uwe pamoja na sisi ukitupatia nguvu na uwezo na mamlaka. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakwenda kututendea. Tizama wana wako ambao wako tayari kula mwili wako na kunywa damu yako. Wabariki wewe mwenyewe, watawale wewe mwenyewe Bwana Yesu, uwape nguvu na kuwapa juhudi. Asante kwa maana utakwenda kuwabariki wote. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tunaendelea. Bwana Yesu usiku ule ule alitolewa, aliutwaa mkate. Bwana Yesu usiku ule alitolewa, aliutwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega. Akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Amen. Amen. Basi ni nafasi ambayo tunataka kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatimaye ninaamini ya kwamba sote tuko tayari, roho zetu ziko tayari, na ni nafasi sasa ya kukula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, tumekuwa mbele zako. Mwili wako tayari kulika, damu yako itayari kunyweka na wana wako, watumishi wapendwa, wajakazi. Basi tukaribie kwa ajili ya muda huu, tunapokula mwili huu, tunapokinywea kikombe hiki, tunatangaza baraka, tunakemea laana na mauaji katika miili yetu. Wacha neema yako itutangulie. Asante kwa sababu unatosha na utatutangulia juu ya yote, utakuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakwenda kuomba hivyo na kuamini. Amen.
Twaa
Kwa mkate akamega
mega, twaeni mle, uni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake.
wangu, na akawapa
Waheri kila mtu aminiye akautwaa
niye. Twa mkate akamega, twaeni mle, uni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake.
na
Mkate ambao ni mwili wa Yesu utakapokufikia usikule, shika tu kwa mkono, watu wote waenee, na tutapeana nafasi ya kukula. Kwa hiyo tutaendelea na wimbo na tutaendelea kuogota polepole pole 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 pole, na tutakapomaliza tutapeana utaratibu wa kukula. Unachukua mkate peke yake, usichukue vitu viwili. Akautwaa mkate akamega, akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na akawapa wanafunzi wake, waheri kila mtu aminiye. Akautwaa mkate akamega, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Na akawapa wanafunzi wake, waheri kila mtu aminiye. Akautwaa mkate akamega, akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Bwana Yesu usiku ule ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kumega akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Baadaye akamwapa na kikombe na akasema,
Kasema, nyweni nyote, hiki damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa. Baadaye akawapa na kikombe na
Wapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
kwa ondoleo.
Hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivyo kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Amen.
Basi tunaleta damu ili tuweze kukunywa. Tutangojana, tutakunywa kwa pamoja. Tungoje, tungoje. Twende na wimbo, twende na wimbo.
Usiku kabla
Ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake,
alifahamu
hamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia.
ya kwa Roho
Aliona Getsemane Mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu.
Alitamani
Tamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika tendo lake kubwa mno, aliyashinda majaribu yote.
Akautwaa
Twaa mkate akamega, twaeni mle, uni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwa heri kila mtu aminiye.
Baadaye
Akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Usiku
Kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia.
Kwa Roho
Aliona Getsemane mateso yake mwingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu.
Kwa Roho
Aliona Getsemane mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu.
Alitamani
Kanisa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika tendo lake kubwa sana, aliyashinda majaribu yote.
Akautwaa
Wakate akamega, naye ni mle, uni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Kwa heri kila mtu aminiye.
Baadaye
Akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote.
Akautwaa
Mkate akamega, twaeni mle, uni mwili wangu, akawapa wanafunzi wake. Kwa heri kila mtu aminiye.
Baadaye
Akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Akasema, na hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, nyweni hivyo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Ulinde roho na nafsi yangu chini ya damu, chini ya damu. Ni ukombozi kwa watu wote chini ya damu ya chini, chini
ya damu yake Yesu na mto safi, unilinde kwa siku zote chini ya
damu ya chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu yako, chini, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu ya chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Makimbilio ya wenye dhambi chini ya damu, chini ya damu, ni ukombozi kwa watu wote chini ya damu ya chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu ya chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa chini ya damu, chini ya damu, nipate tena kutii wewe chini ya damu ya chini ya damu, chini ya damu yako Yesu, ndani ya mto huo safi, unilinde kwa siku zote chini ya damu yako. Amani kubwa moyoni mwangu chini ya damu, chini ya damu, karama zako zanipa raha chini ya